Sasa dokta, kwenye hili swala la watu kuibiwa nyeti mzee wangu, sasa wewe watoto wa kiume unawasaidiaje wewe kama kidali mzee wangu?
Kuwasaidia katika mfumo gani?
Maana sasa hivi ni mtu akikushika tu bega, mzigo bwana, mali inaondoka. Sasa wewe kama kidali bwana, hawa unawashughulikiaje hawa ambao kazi yao ni kuiba nyeti za watu mzee wangu?
Yaani mimi naombea sana ili jambo lisije likatokea katika macho yangu au lisije likaja likatokea kwangu, kwa sababu najijua mwenyewe akili yangu, yaani jinsi inavyojulikana katika mitandao ya kijamii na ilivyo kawaida ni vitu viwili tofauti. Umeona? Kwa hiyo hili jambo kubwa sana. Tena naomba waache, kwa sababu kila mtu ana akili yake. Sio kila mtu ambaye utamchukulia nyeti utamkuta labda kapoa. Mwingine haana akili timamu. Wewe na wewe ukikamatwa wanakukata. Tena wanakukata bila hata ase.
Kwa sasa dokta, hao wanaochukua nyeti ni wanasemekana kwamba ni watu washiriki au ni mtu tu anaamua au ni wale watu ambao wana nguvu za tofauti na nguvu ambazo sisi tunazijua kwenye uhalisia wetu wa maisha ya kawaida?
Ni masharti.
Masharti.
Masharti yao tu ambao wamepewa kwamba ukifika muda fulani utafute watu fulani, watu wangapi. Ukiweza kukamilisha kuchukua nyeti labda za watu watano, basi unakuwa umetimiza masharti. Ni kama tu mafrimaso. Kwa hiyo ukifika muda fulani kuna masharti ambayo Wanakupa.
wanakupa. Na lazima ufanye.
Lazima ufanye ili ufikie malengo ambayo watu wanatoa mpaka kafara wazazi wao washinda kukutoa wewe nyeti.
Inakuwa sio kweli mzee wangu.
Mtu anamuua mama yake, anamuua baba yake. Tena fresh na wazi, hatoi hata chozi. Kapewa sharti la kuja kukutoa nyeti kwa kukugusa tu atashindwa. Kwa hiyo wamesacrifice maisha yao na wapo serious katika hiyo kazi ambayo wanaifanya, kwa sababu wanajua pia ina faida. Sasa wale wanaokamatwa ndio kina walamba, kwa sababu kwa sasa hivi sidhani kwamba nani ambaye hajui taarifa.
Madhara ni nini na unahisi watu watakuwa wapo kwenye situation ipi, hasa watoto wa kiume wenye umri kama sisi na wale ambao kidogo ni mabro kwetu ambao wametuzidi kidogo umri? Unahisi ndoa zitakuwa kwenye hali gani dokta?
Kuna madhara makubwa sana, kwa sababu unajua alichokupa Mwenyezi Mungu na ambacho unapewa na mjinga ambaye kaja kukugusa tu ni vitu viwili tofauti. Kwanza kunakuwa kuna utofauti. Kila aliyechukuliwa ukiangalia alivyojibu anasema imerudi, lakini ndogo sana, sio kama mwanzo.
sio kama mwanzo,
Kwa hiyo kunakuwa kuna hali ya kufikiria huyu kanichukuliaje huyu. Kwa hiyo sijui na sijui anazipeleka wapi. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa sana. Nakuwa na madhara kwa sababu sivyo ulivyo, sivyo uhalisia.
Unahisi dokta, ndoa nyingi zitaweza kuwa katika hali yake ya kawaida au ndoa nyingi zitavunjika?
Inategemea na mwanamke ambaye umemuoa sasa ana akili gani. Kama akili yake inaweza kufanya mapenzi, kama amechukuliwa nyeti atakuacha. Lakini kama akili yake ina focus sana katika masuala ya kujua kabisa kuna changamoto ambazo zinatokea katika maisha, hawezi akakufanyia vitu kama hivyo.
Sasa mfano ndo imeenda imetembea moja kwa moja na haiwezi kurudi, inakuwaje? Yaani hapo ndo yani wamechukua alafu imeshindikana kurudi, sasa inakuwaje?
Kutakuwa na changamoto kubwa katika ndoa.
Mwanamke anaweza akavumilia?
Hawezi.
Hawezi. Kwa hiyo means kwamba ndoa nyingi zitavunjika.
Zitavunjika sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba wanawake watakosa wanaume na wanaume pia watakosa wanawake, ina maana ndoa itakuwa
na wanaochukua nyeti pia watauliwa sana.
Sasa wale ni ngumu kuwafahamu kwa sababu nguvu wanazotumia nadhani sidhani kama ni rahisi kupatikana kiasi hiko.
Wamesema tiba yake ni mpaka usomewe na mashehe, sijui kuna mashehe wamemtaja, sijui kwa ni Musa, sijui nani. Kuna eti mashehe wao ni mapasta.
Kuna mwingine ni mitume, manabii, watumishi wa Mungu.
Manabii duniani sasa hivi, manabii walishaondokaga muda mrefu sana.
Okay.
Hawa ni kama tu watu wenye uongozi katika masuala ya kidini, Hamna nabii zama hizi.
ya kiimani.
Anajiita nabii, sijui akili yake itakuwa na focus na nini.
Sasa dokta, tuachane na turudi kwenye swala letu la kuzungumzia hizi habari bwana. Sasa unahisi nini kifanyike hapo mzee wangu kwa wale ambao bado wanalisikia swala hili kwenye mitandao ya kijamii na linavuma kwa kasi ya ajabu sana? Yaani mimi nilivyoamka tu simu yangu nimekutana na message kama 200 hivi. Kila mtu ananiuliza bwana, director vipi, kweli au sio kweli mzee wangu? Sasa nini kifanyike kwa wale ambao bado na kwa wale ambao tayari washazurika na hii hali mzee wangu?
Kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba serikali inabidi itafute njia ya kuprotect hili jambo, kwa sababu kutakuwa na effect nyingi sana ambazo zitatokea kwa watu, sio kwa yule aliyechukuliwa, hata kwa yule ambaye amechukua. Umeona? Dunia sasa hivi inapoelekea ni sehemu mbaya sana. Umeona? Kwa hiyo serikali tu ikae chini, lakini na hao pia wanaofanya hizo issue, umeona? Wakae chini wafikirie kwanza ina maana gani. Unajua wale ni wanaume, Afu wewe una maana gani kumchukulia mwanaume mwenzako nyeti? Yaani una maana gani?
Kwa hiyo dokta, unataka kusema kwamba wanaochukua nyeti sio wanawake, ni wanaume.
Sio wanawake. Angalia hata posti zote ambazo zimepostiwa mtandaoni, sijawahi kuona mwanamke eti kamshika mwanaume bega akachukuliwa nyeti.
Kwa hiyo dokta, kitendo cha kushuka bega tu pap, ukija baadaye ukiangalia mzigo hamna.
Nyeti imeenda. So baadaye ni muda huo huo hapo hapo.
Yaani hapo hapo. Yaani kama barafu yuko tu shwap. See.
Hatari.
Kwa hiyo sasa dokta, neno lako la mwisho kwa wale ambao tayari wameshaibiwa vitu vyao bwana Ikulu na hali ambayo haiko sawa, una nini cha kuwashauri mzee wangu? Unajua saikolojia zao sasa hivi kidogo haziko sawa, tofauti na mwanzo, ndoa zao ziko wengine ziko matatani kuvunjika, kama mwanamke pia naye anakuwa hakuelewi kwamba bwana vitu vyake ambavyo vimemfanya wewe umemuoa havipo. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia au ukawashauri? Na je, kuna mbinu nyingine dokta ambao unahisi inaweza ikatumika kurejesha usalama kwenye hilo eneo?
Okay, mimi nafikiri kwamba kila jambo ambalo linatokea kwa muda maalum ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Umeona? Kama hili jambo la kuchukuliwa nyeti ni jambo ambalo hatukuwahi kulifikiria kwamba litakuja kutokea, lakini muda wake umeshafika na Mwenyezi Mungu ameshakadiria kwamba ikifika muda fulani, kipindi fulani, kutakuwa na ishu kama hii. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na kusali sana, kumuomba yeye, kwa sababu kila kinachotokea yeye ndo anakipanga, yeye ndo anakileta, yeye ndo anakadiria. Umeona? Kwa hiyo yeye ndo ana uwezo wa kujua kwamba tiba gani ifanyike ili urudishiwe hiyo ambayo imetoka. Umeona? Au ni kitu gani ambacho kifanyike ili uwe sawa au urudi kama zamani. Kwa hiyo mimi nafikiri tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anaelewa, yeye ndo anajua. Vitu vyote ameviumba yeye. Umeona? Kwa hiyo ukisema mtegemee mwanadamu, yeye sio aliyeumba. Umeona? Kwa hiyo tumtegemee Mwenyezi Mungu. I think that kwamba kila kitu kitakuja kitakaa sawa. Hivi ni vitu vya kupita tu. Umeona? Ni vitu vya kupita. Nafikiri tumtegemee Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia hivi vitu bwana hospitalini havitibiki, ni Mungu tu akusaidie na uombewe na watu ambao wana nguvu za Mungu, au muhusika aliyechukua apigwe mpaka aseme aliyemtuma hiyo kazi au aliyemtuma kufanya hiko kitu. Ni njia ipi hapo inaweza ika wewe unahisi inaweza ikarejesha usalama wa huyo mtu?
Da, sijafahamu ndugu yangu. Nafikiri tumshukuru tu, tumtegemee tu Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo anapanga.
Au sio?
Yeye ndo anajua kila kitu.
Eh.
Mm.
Audio Jungle.